Moja ndio kumaliza njaa, lakini ukila mwili wa Kristo hautawahi ona njaa tena. Tukumbatie hili neno, litafungua milango. Mungu kwetu ni kimbilio wakati wa shida. Ukila kwa meza hii leo, hata kuacha wakati wako wa mahitaji. He will not forsake your time of need. Hata kuacha saa yako ya mahitaji. Sema usiniache Bwana. If you're ready for the service, sema usiniache Bwana. Kuna watu wamehangaika. Saida people struggling school fees. Kana kwamba walizaliwa kuteseka. We should reign. We are more than conquerors. Lakini shetani ameingia kwa maisha yako, ndio maana unakaa vile unakaa. Kuna mwingine amenitumia tena ujumbe WhatsApp. Ananiambia, analia kabisa, machozi natoka, anasema kwamba niko na watoto wawili, mzee amepotea, ameoa Mganda Nairobi, nataka kujiua. Nimenunua sumu, nataka kunywa na watoto. Such a things you will block them if you take the body of Christ and his blood. Sema Bwana, nilishe mwili wako, ninyweshe damu yako. Ukila mwili wa Kristo, magonjwa mengine ninakula pesa yako yatakoma. Kansa yako haitakuwa kama kansa ya ulimwengu. Kansa yako itamtukuza Bwana. Ukila mwili wa Kristo na ukunywe damu ya Kristo, your HIV haitakuwa kama ya wengine, yako itamtukuza Bwana. Utaenda daktari anashangaa kuambia you've improved. Chenye kinahitajika kwa mwili kimeongezeka. Utaambiwa you are out of danger. Shika mtu karibu naye mwambie you are out of danger. Nimesema shika bega lake mwambie you are out of danger. That's what we need. Ukipelekwa operation, nataka nitangaze kabla wakupasue, you are out of danger. Nataka nikwambie kabla maisha yako idorore, kama uko na kitu kinakumaliza, you are out of danger. You are out of danger. Ninaambia wengine hawezi kula pasukuma, hawezi kula njugu, hawezi kula maharagwe sababu ya ulcers. Ukikula kwa hii meza leo, you are out of danger. Mtu hajasema amen vizuri. Mtu hajasema amen vizuri. Mtu hajasema amen ya nguvu. So review what you've written on that envelope. Na kama una bahasha, ukiingia kwa mlango hakikisha umechukua bahasha. Review is what you've written there what you need. At times we don't know what we need. Saa zingine hatujui chenye tunataka. Like my daughter here, I told you I'll take care of you like a newcomer because I got that you failed. You failed. Tumezoeana mpaka ukaanguka. I just want to give you the first messages I were giving you. Like my daughter here, she came home crying, full of tears. Full of tears. And what you are praying for is not what God needs her to do. God has his own way. Kwa hivyo hata kama umeandika, mimi nitapitia hizo bahasha mimi mwenyewe, na chenye Mungu atataka nikuombee ndio nitakuombea. Na Mungu akiniambia nikuonye, nitakuonya. Kama wewe ni mgeni na hatuna namba yako, weka namba yako ya simu hapo. Tutakutafuta. Andika namba ya simu kama hatukujui. Na kama uko hapa mshirika sijawahi kupigia simu, sina namba yako pia. Unaweza fikiria kwamba uko sawa sana, hatukujui. We don't need you. We don't know you, I mean. We don't know you. We communicate haupati message za kanisa. Tunasema leo hatutakuwa na kanisa. Like one time tumekuwa duty, nasikia watu walikuja mpaka hapa kwa sababu hatuna namba yako. Hata wengine mnakaa kama mikora. Leo 0714, kesho 0795, kesho kutwa 0724. Wezi. Majambazi. Please, if we don't have a contact. Okay, ninaamrisha kila mtu andike namba yake. It's a command now. Kila mtu andike namba yake ya simu.